Ndiyo.
Tayari.
Vizuri sana.
Ndiyo.
Na nafikiri wiki yote hii ambayo inapita tulikuwa tunazungumza sana juu ya wachawi
Ndiyo.
na tunaendelea hivyo hivyo juu ya wachawi, na ninafikiri ya kwamba wasikilizaji walisikia mambo mengi ambayo tulizungumzia,
Ndiyo.
na tumewapatia ruhusa tayari ya kwamba wanaweza kuuliza ulizo lolote lile ambalo watakuwa nalo
Mm. Mm. Ndiyo.
kwa ajili ya haya ambayo tunayazungumza.
Mm.
Wanaweza kuuliza ulizo lolote kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa kama wasikilizaji watakuwa na muda wa kupiga simu, wanaweza kupiga simu tu wakati wowote.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna jambo ambalo tunataka tuliseme,
Mhm.
nafikiri kabla hata hawajapiga simu, na kama akipiga simu tuko tunasema basi tunaweza kusimama tunawasikiliza.
Mm. Ndiyo.
Ndiyo.
Mm.
Kwa somo letu ambalo tuko tunasema ya kwamba
Mm.
usiache mwanamke mchawi kuishi,
Ndiyo.
na tulianza kuona ya kwamba namna gani hayo mambo yalivyo yalivyokuwa katika Agano la Kale, na tukaona katika Agano Jipya Yesu anasema nini,
Ndiyo. Mm. Mm.
na tukaendelea kabisa kuona pia katika Agano Jipya hata jinsi Yesu alisema kwa ajili ya mtu anayechukia mwingine,
Mm. Ndiyo.
habari ya ule Msamaria mwema ambao walikuwa yani walikuwa wanakorofiana, walikuwa hawapendani kabisa na Wayahudi alivyomtendea mema.
Ndiyo.
Tukayaona yote na tukasema ya kwamba ni vizuri kumtendea hata adui mema.
Mm.
Tukazungumza hiyo yote.
Ndiyo.
Na sasa lakini kuna watu wengi kama jinsi tunavyosema wanaendelea tu kuogopa wachawi.
Mm. Yeah, ndiyo. Ndiyo.
Na kwa nini wanaendelea kuogopa wachawi?
Mm.
Ni kwa sababu wanasikia kwamba wachawi wanaua watu na wanakula nyama za watu
Mm. Ndiyo.
na wanazuru watu. Hata hivyo hivyo pia Biblia inasema hivyo, kama wanaua watu
Ndiyo.
na wanakula nyama za watu na wapiga, kama vile tukisoma katika Mika sura yake ya 3 na verse ya 3, au tunaweza kuanzia kwenye verse ya 2 hadi ya 3 tusikie namna gani Biblia inasema.
Ndiyo. Mm. Aha. Kitabu ndiyo, ndiyo.
Kitabu cha Mika sura ya 3
Ndiyo. Na mstari wake, verse yake ya pili.
verse ya 2, verse ya 2 hadi ya 3.
Aha, inasema hivi. Inasema hivi, ninyi mnayochukia mema na kuyapenda mabaya. Ninyi mnao wachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Aha, ndiyo. Mpaka ngapi? Umesema mpaka ngapi?
Mpaka 3 hiyo tu, unamaliza 3 yote unamaliza
Mpaka tatu. Bado naendelea.
2 mpaka 3.
Ndiyo, okay. Naam.
Rudia watu wasikie vizuri mpaka hapo 3.
Ya, tunaanza kabisa kumwanzo. Inasema hivi, ninyi mnaochukia mema na kupenda mabaya, ninyi mnaochuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni, na kama nyama sufuriani.
Sufurini ya.
Sufurini, ndiyo, sufurini.
Ndio.
Sufuriani.
Unasikia jinsi Biblia inasema?
Ndiyo.
Biblia inaonyesha kwamba kumbe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanachuna watu nyama, ngozi, wanazikata nyama zao na wanatia katika machungu, wanapiga katika masufuria.
Ndiyo.
Lakini sasa soma verse ya kwanza kwanza pale juu, some verse ya kwanza tusikie.
Inasema hivi.
Verse ya kwanza tu hiyo sura ya 3.
Yeah, inasema hivi. Nikisema tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo, mnao itawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu?
Ndio. Amen.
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 Unasikia Biblia inasema ya kwamba je, haiwapasi ninyi kujua hukumu?
Mm. Mm.
Alafu chini hapo ndipo inaanza kuonyesha sasa wale ambao wanakata watu na wanachuna ngozi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna hukumu pia kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya watu wanaokula nyama za watu wa Mungu.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kama tunasema watu wa Mungu si wana wa Mungu, maana kuna utofauti kati ya wana wa Mungu na watu wa Mungu.
Mm. Hapana. Ndiyo, ndiyo.
Mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu ni mtu wa Mungu, kwa sababu ameumbwa na Mungu, lakini hajakuwa mwana wa Mungu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Acha kuwa mwana wa Mungu, hapana.
Ndiyo, mwana wa Mungu ni yule anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Ndiyo.
Huyo ndiye anafanyika kuwa mwana, maana tumefanyika kuwa wana kupitia Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unasikia?
Mm.
Sasa kuna watu wengine ambao walio na uhodari, waliokuwa na uhodari
Mm. Mm. Ndiyo.
kwa kuwachuna watu wa Mungu ngozi zao na kuchuna nyama zao na kutokotesha kwenye majungu na kuzila.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa wajue ya kwamba kuna hukumu kwa ajili yao.
Mm. Ndiyo.
Kuna hukumu kwa ajili yao au wanaokula watu wa Mungu ambao ni wachawi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo wachawi wenyewe, yeyote anayejijua kuwa yeye ni mchawi, ni lazima uache uchawi wake, maana kuna hole kwa ajili yake.
Mm. Ni lazima, ndiyo. Ndiyo.
Hukumu ya ghadhabu ya moto wa milele inamgoja kama asipotubu.
Ndiyo. Mm.
Lakini akitubu hayo maovu yake, basi atasamehewa, maana kila dhambi inasamehewa kama mtu akitubu na kuacha.
Mm. Atasamehewa, ndiyo. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo inambidi mchawi naye atubu maovu yake ya uchawi, aache na amwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, basi uzima ataupata.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini asipotubu, hukumu ya mwisho ya ghadhabu yenye atapata adhabu ya ghadhabu ya milele inamngoja, ambao ni ghadhabu yake ni ziwa la moto, na huko kutakuwa kilio na kusaga meno.
Mm. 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 Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Lakini sasa hao wanaokula nyama zao ni wanani? Ni watu tu wa Mungu, lakini si wana wa Mungu.
Ni ndiyo. Hapana.
Sasa kwa wana wa Mungu, mchawi hawezi kula nyama za mwana wa Mungu,
Mm. Hapana.
haiwezekani.
Mm.
Hawezi kula nyama za mwana wa Mungu, na hawezi kuweza kumuua mwana wa Mungu.
Mm. Hapana.
Kwa sababu gani hawezi kuweza?
Mm. Mm.
Kwa sababu wana wa Mungu wanalindwa na Mungu, wanachungwa na Mungu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, kuna sala moja ambayo aliacha na tuombea,
Ndiyo. Ndiyo.
akasema ya kwamba Baba, tukuza mwana wako kama mwana alivyokutukuza wewe.
Mm. Ndiyo.
Alafu akaendelea kusema, akasema ya kwamba wale wote ulionipa
Mm.
nami ninawajua nao wanijua.
Ndiyo. Ndiyo.
Na akasema ya kwamba ninawaombea.
Mm.
Yeye Yesu akasema ninawaombea ili Baba uwachunge na hatari ya dunia hii na hatari ya yule mwovu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo wale ambao wamepewa, Yesu Kristo amewapewa na Baba yake, anawaombea pia kwa Baba ili wachungwe na hatari ya dunia hii na hatari ya yule mwovu.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo sisi, kwa sababu tayari tunakuwa wana wa Mungu, mchawi hana nafasi tena kwa ajili yetu sisi, kwa sababu tayari tumekwisha kuombewa tuchungwe na hatari ya dunia hii na hatari ya yule mwovu,
Mm. Hapana. Ndiyo, ndiyo.
kwa sababu zile zote nguvu za uchawi ni nguvu za yule mwovu na ni hatari kwa binadamu.
Mm. Ndiyo.
Asingelisema hatari kama hakuiona hatari kuwa ipo,
Hapana.
lakini kwa sababu aliona kuna hatari, ndio maana na yeye aliita hatari, kwa sababu Biblia pale kwenye Mika inasema kwamba watu wanakula nyama za watu, wanazitokotesha, wanazichuna, ina maana ni hatari kwa binadamu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini sasa sisi Wakristo tumeombewa tuchungwe na hiyo hatari.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunachungwa na Mungu aliye na uwezo, aliye juu ya kila kitu.
Mm.
Tunachungwa sisi na hizo hatari zote za hii dunia na hatari za huyo mwovu, haziwezi kutuzuru kabisa.
Mm. Hapana, ndiyo.
Soma kwanza Warumi sura ya 8 verse ya 31 usikie nasema nini.
Tunasoma Warumi.
Biblia inasema ya kwamba kama Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Soma mahali pale.
Hakuna. Verse yake ya 8.
Ndiyo. Sura ya 8 verse ya 31.
Ndiyo.
Warumi.
Ndiyo inasema hivi.
Ndiyo.
Ya, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Biblia inasema basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndiyo.
Kama Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Sasa Bwana yuko upande wetu sisi waamini wa haki na kweli.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mchawi hawezi kuwa juu yetu, hawezi kutuweza.
Hata kidogo.
Mtu yeyote anayetumikisha nguvu za giza hawezi kutuweza, kwa sababu Bwana yu upande wetu, ambaye tuliombewa na Kristo ya kwamba atulinde na hatari ya dunia hii, na yeye Bwana mwenyewe yu upande wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kuwa juu yetu ambayo kinaweza kutuweza. Hapana.
Hapana.
Tusiwaogope wachawi,
Hapana.
tuwapende tu na tuwaombee ili na wao watubu dhambi zao, wageuke, wafanyike kuwa wana wa Mungu,
Ndiyo. Ndiyo.
wafanyike kuwa wana wa Mungu.
Ah, safi kabisa.
Hakuna anaweza kuwa juu yetu kama Bwana yu upande wetu.
Ndiyo.
Hakuna.
Sasa kama tukiendelea kuogopa, kuwa na woga, ina maana hatuamini ya kwamba tunaye Bwana aliye na nguvu mwenye kuwa upande wetu.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu fikiria, ngoja niwaambie jambo moja kidogo.
Sema tu.
Unaona watoto wa mfalme kama wako wanatembea katika nchi yao, wanakuwa na walinzi ambao wanawazunguka.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa wanapokuwa na walinzi wanaowazunguka, wanakuwa na uhodari, wanajua kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumfikia kumgusa.
Ndiyo.
Hata kama kukiwa adui, wanajua kwa kusema amguse yeye ni mpaka kwanza apiganishe wale walinzi wake,
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
awamalize kwanza wale wadui ndio wamfikie yeye, mtoto wa mfalme.
Ndiyo.
Sasa kama watoto wa wafalme wa dunia hii wanakingwa namna hiyo, itakuwaje sisi wana wa Mungu?
Njoo hivyo.
Itakuwaje sisi wana wa Mungu?
Itakuwaje? Ndio.
Unajua ni majeshi mangapi ya malaika yanayotuzunguka?
Ndiyo.
Utukufu gani unatuzunguka tusiouona kwa macho ya nyama?
Ndiyo.
Sasa kama Bwana mwenyewe ndiye muumba mbingu na nchi, na ndiye ambaye ameumba vikosi na vikosi vya malaika, sasa yeye amekuwa upande wetu, yani ametusogelea, iko pamoja na sisi, iko upande wetu. Ina maana na jeshi lote la malaika linatuzunguka.
Ndiyo.
Sasa huyo mchawi atakayekuwa juu yetu ni nani? Ni nani huyo?
Hakuna kabisa, hakuna.
Hakuna anaweza kuwa juu yetu, hayupo kabisa.
Hakuna hata kidogo.
Lakini ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo lazima tutegemee na tuwe na tumaini ya kwamba tunaye Bwana upande wetu,
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
tunaye Bwana upande wetu, na hakuna ambaye anaweza kutuweza kabisa, hakuna.
Ndiyo, ndiyo. Hakuna.
Kwa hiyo tusiwe na woga, na mtu yeyote asiwe na woga, maana woga ni adui wa imani.
Hakuna hata kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini tuilinde imani yetu tu, kwa sababu tusipolinda imani yetu, basi Roho Mtakatifu anaweza kutoka ndani yetu, kwa sababu nuru na giza havitangamani,
Ndiyo. Havichangamani.
havichangamani, hapana.
Ndiyo.
Na ndio maana Biblia inasema na watenda haki wazidi kutenda haki,
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
watakatifu wazidi kuwa watakatifu, na waovu wazidi kuwa waovu.
Ndiyo.
Sasa wachawi kwa sababu ni waovu, basi wanashambulia waovu wengine wenzao, lakini hawawezi kufika kwa watakatifu wa Mungu, maana wanalindwa na nuru, wanalindwa na nguvu za Mungu.
Ndiyo. Hapana. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni hilo ambalo tulipenda tulikazie tena kwa jioni ya leo, na ikiwa kama wasikilizaji watakuwa na la kuuliza au la kusema, wanaweza kupiga simu.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio, na kama kuna lingine la kuongezea, watumishi mnaweza kuongezea.
Ndiyo, ndiyo. Na kwanza nashukuru kwa gisi umeanza na hiyo vesi.
Ndio, ndio, ndio,
Ah, ni vizuri sana kabisa. Ni vizuri sana na ni hii, na ndio maana so unajua, shetani anacheza na imani.
ndio,
Maana yake shetani, kukiwa Mkristo mwenyewe yuko na imani mbovu kabisa, Maanake hataogopa hata na maneno haiko ya kweli.
Ndiyo.
Ndio. Kwa sababu na ni hiyo kabisa, ni imani, ni imani. Maana Mkristo anastahili kabisa aongezewe imani.
Ndio.
Ndiyo.
Juu bila hivyo na wenyewe tungependa tutawapenda kwa sababu ya kuwa na imani mbovu. Maana tutaanza kuwachukia vibaya na wenda angalia tunaanza kuwa tunawazia kama wako walozi na kumbe watu wenyewe hawako walozi.
Ndiyo.
Yenye mimi naweza ongezea ni hii, ni juu somewhere tujue ni nani mwenye tuko natumikia.
Ndiyo kabisa.
Wakristo wengi wajue ni nani wako natumikia. Example naweza kufanya ni muambasaderi. Ambasaderi kokote kwenye iko, yeye anajua ni nani mwenye iko natumikia, na hiyo inamfanya hata ogopa kitu.
Ndiyo.
Biblia ukishasoma pia inasema sisi tuko ambasaderi wa mbinguni. Sasa utaenda unaogopa nini?
Ndiyo.
Unajua malaika gavo wanakuzunguka. Na kenye mi kupitia hii mafundisho yenye mimi nilitoa hapo ni Bakristo wa mingi wajui ni nani wako natumikia, na ndio maana woga inawaingilia. Inafanya tunaogopa kila mtu. Lakini ukishajua wewe uko ambassador, ukishasoma tu muambasaderi wa dunia nini yenye anakuwaka nayo, sasa wa mbinguni yeye iko na nini? Iko na kila kitu. Isikuwe magonjwa tu kidogo tunaanza lalamika Mungu, Mungu, Mungu. Hiyo ni maisha, ni kitu kitakupitia maisha. Na hiyo inatufanya sana tunapendeza tukue tusome neno la Mungu na kuifuata na kusikiliza ni nini inasema.
Na ukifuata vizuri vizuri.
Bila hivyo tutaanguka sisi wote.
Ndiyo.
Ndiyo. Na tena na papa tuingie katika ndoto.
Ndiyo.
Tuzungumze tu kidogo kuhusu ndoto. Ya kabisa kuna wengine, kwa mfano wangu mimi binafsi. Kwa mfano wangu mimi binafsi, kuna siku moja niliota ndoto.
Ndiyo.
Nikaona kama vile mtoto wa ndugu yangu kabisa, ndugu yangu maana najua wa kifamilia, anakuja usiku ananivinyilia mshingo, ananikamata mshingo kabisa.
Ndiyo.
Ananikamata mshingo, anaanza kunivinya kabisa. Ila mimi sasa nikapewa nguvu ya kumkamata mshingo zaidi kabisa, kumvinya kama vile farini ene imesha kandwa kandwa. Kando,
Ndiyo.
Kiswahili kinakaa kinamponyoka saa moja moja. Maana
Ndiyo inasikika.
Ndio.
ndio. Maana nikamvinya hivi kabisa, nikaona kama ninamshinda. Sasa mimi kwa sababu ya kuelewa kwangu, ya labda Mungu ameweza kuwa amenionyesha kitu kile kiko natendeka ili nikione. Na alafu na saa nyingine na saa nyingine shetani anaweza akatumikisha picha ya mtu wa kifamilia.
Ndio.
Ndiyo.
Yeah, anakuja nayo juu kwa sababu aanze mafarakano katika familia.
Ndio.
Ndiyo.
Lakini ingekuwa tangu sasa hivi si maana huyo mtoto anachezaka na yeye familia yao na kaka anaitembelea hivyo na hivyo, hakuna shida yoyote. Ndio. Lakini naamini ingekuwa watu wengine kabisa, ingekuwa watu wengine wangeanza maana wangeanza mambo mengine. Hata kuwatembelea, kuwasalimia havingetendeka, sijui mambo mengine, hata na labda kuwapigia simu wangekataa.
Yo.
Ndiyo.
Kabisa ni ajabu. Sijui kama utakuwa na maneno ya kuongezea hapo kidogo.
Ndiyo, naweza kuongezea kidogo kuhusu ndoto.
Ndio.
Na hayo ambayo ulisema, watu wengi wanaotaka ndoto kama hizo ambazo uliziota.
Ndio.
Kuna wakati mtu unaweza kuota ndoto, hata utaota hata mtoto wako, utaota hata baba yako, utaota hata jirani, utaota hata mtu mwingine ya kwamba anakuja kukuangia au anakutendea jambo fulani lililo mbaya, na kumbe sio yule mtu.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wakati zile ndoto zinakujia tu saa moja kwa sababu unakutaniwa na uoga wa kuogopa wachawi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa shetani kwa kupenda kukuchonganisha, kwa sababu uko na ule uoga,
Ndiyo.
Mm.
anachukua sura ya mtu fulani ambayo unamjua jua kuchonganisha na ule mtu, kwa sababu shetani kazi yake ni kuchonganisha tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Eh.
Alafu anakuletea ile sura kwenye mawazo. Alafu unamuona ule mtu ya kwamba yuko anakuangia, kumbe sio yeye,
Ndiyo.
Mm.
Kumbe sio yeye, ndio.
na hakuna hata anayekuangia, ni ndoto tu.
Hakuna.
Lakini tatizo ni kwamba watu wanakuwa wanaamini kila ndoto.
Ndiyo.
Kila ndoto si vizuri kuiamini.
Hapana, sio.
Kwa sababu kuna ndoto zingine zinakuja tu kwa sababu kichwa cha mtu kinapenda kipumzike.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa ile roho ya mtu inakuwa inatafakari mambo mengi tu, inaleta ndoto ambazo zingine si kweli.
Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Soma kwanza kitabu cha Mhubiri sura ya 5 verse ya 3 tusikie inasema nini.
Ah, na hiyo nilikuwa natafuta hapa hivi, niko naitafuta. Okay, acha.
Mhubiri sura ya 5 na verse ya 3.
Inasema hivi. Inasema hivi, Mhubiri nishampita. Yeah. Sura yake ya 3 na verse yake ya 5.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Sura ya 3 na sura ya 5 verse ya 3.
Aha. Ndiyo, sura 5 verse ya 3. Inasema hivi.
Ndio.
Inasema hivi. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Tunaanza kumwanzo. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Mm. Mm.
Ndiyo, ni hivyo.
Ndio.
Ni hivyo ndio.
Unasikia? Biblia inasema ya kwamba kwa maana ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi.
Ndiyo.
Kwa hivyo kufuatana na shughuli nyingi ulizozitenda mchana au unazozifanya kwa kila siku, zinaweza kukuletea ndoto fulani
Ndiyo, ndiyo.
ambazo zile ndoto sio ndoto ya kwamba ni za ukweli, lakini kwa zile shughuli tu unazoshughulika nazo zinakufanya uote mambo mengi.
Hapana. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo usiamini kila ndoto, hapana.
Hapana. Hapana kabisa.
Unaona, na shughuli ziko aina nyingi.
Ndiyo.
Kuna shughuli za kutumikisha nguvu za mwili na kuna shughuli zingine zinatumikisha nani, akili ya mtu.
Ndiyo.
Yaani unakuwa unafikiri mambo mengi, na pia akili inakuwa inashughulika kwa ajili ya hiyo.
Ndiyo.
Sasa pia mawazo yako yakiwa yanashughulika sana kwa ajili ya woga wa wachawi, pia zile shughuli za mawazo yako kushughulika kwa ajili ya woga wa wachawi kila siku zaweza kuwa zinakuletea ndoto za kusema ya kwamba unakuja kuangiwa na wachawi.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ya kwanza papa. Kwanza papa, labda nina neno la kuongezea kidogo hapo.
Ndio.
Kwanza tunakumbuka wakati tulikuwa watoto. Kwa sababu ya woga ya kiutoto, maana yake na mtu alikuwa anajikuta nje, anaona kama nafasi fulani kuko jambo fulani.
Kuko au kuko ako mutu
Ndio.
Na kumbe kile kitu kile mtu iko na kiwazia hakiko hata.
usiku au
Hakiko ndio.
Na kwa sababu ya woga fulani inamfanya mtu awaza kama maana inafanya mtu awaza kama labda mnyumba mnaanza kwa mko hali fulani hivi, sijui vitu vingine vingine hivi.
Hata kwa mfano sio kunatembea usiku unakuwa naangalia mbele yako unawaza kama mtu iko hako nani kimuti tu kinasimama pale. Eh. Na hiyo nayo ni mawazo.
Ndiyo, ndiyo.
Eh.
Sasa lakini kwa sababu tuko wakubwa, tunakuwa wakubwa. Tunatembea hata mgiza bila shida yoyote, kwa sababu tunakuwa, maana tumeshakomaa, tunajua kama hapana. Kile kipindi kilikuwa kipindi cha utoto, na mtu alikuwa anaogopa na maana alikuwa anawaza kama mbele yake kuko kitu fulani na kumbe hakuna kitu fulani yoyote.
Mm. Mm.
Sasa na hiyo yote yalikuwa yanatokana kuwa na mawazo ya woga ndani ya kichwa.
Mm.
Ndio.
Yeah, na kama gisi unatoka kusema, endelea.
Unaona, kwa hiyo ndoto zinakuja hivyo.
Ndiyo.
Na wakati mtu mmoja unaweza kumsikia mjini Anasema ya kwamba ule fulani yule anakuwaka mchawi,
Mm.
anauaga watu kabisa.
Mm. Ndio.
Sasa kwa sababu watu wanauoga na wachawi, kusema ya kwamba wachawi hao ni watu wanakulaga watu, wanachuna watu, wanapiga nyama za watu,
Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
kwa hiyo siwezi kushirikiana naye, kwa hiyo siwezi kukaa karibu na huyo mtu.
Hapana. Mm. Ndio.
Sasa akili yako inaingia kwenye shughuli sasa na kushughulika kwa kumwogopa.
Mm.
Mm.
Si ya kwamba ni jambo ambalo linaweza kukosekana ukose kumuota huyo mtu siku moja.
Mm. Hapana.
Kama akili zako ziko zinatumika vizuri,
Mm.
Mm.
lazima utamuota, kwa sababu akili zinaingia kwenye shughuli.
Mm. Ndio.
Unaona?
Ndio. Mm.
Utamuota na sio yeye.
Ndio.
Mm.
Kuna wakati utaona kwamba uko naruka naye angani.
Ndio.
Utaota, kuna wakati mmoja utaota ya kwamba anakutoa nje, lakini ukistuka unakuta uko kitandani. Je, ulikuwa nje?
Ndio, ndio.
Hapana.
Unaona?
Ndio.
Lakini ndoto tu inakujia.
Ndio, ndio.
Ngoja nikwambie, kuna jambo moja,
Mm.
Mm.
kuna ulizo moja niliwahi kuulizwa, je, mtu huwa anawaza katika lugha gani?
Mm. Okay. Mtu huwa anawaza katika lugha gani?
Lugha yake kuzaliwa.
Mtu huwa anawaza katika lugha gani?
Okay.
Mfano hivi huko hapa Denmark,
Mhm.
Eh.
ukitaka kuwaza unawazaka lugha gani?
Mkidanish.
Hapana.
Unawaza Mkidanishi?
Kama ni Kidanish njo lugha yenye unaongea sana, njo yenye utawaza ndani.
Sijui.
Eh.
Ndio. Kwa hiyo mtu anawaza katika ile lugha ambayo anaifahamu vizuri, ambayo
Mm.
Ndio, ndio.
anaongea sana,
Mm.
Ndio, ndio.
ndio lugha ambayo mtu huwa anawaza hemu.
Mm.
Mm.
Kama sisi kwa sababu Kiswahili ndio tunakizoea sana, hata mawazo nitakuwa ninawaza mkiswahili.
Mm. Ndio.
Ndio, ndio.
Na pia ukizoea sana kuwa na woga wa wachawi,
Mm.
Mm.
utakuwa unawazia kila mtu kuwa anaweza kuwa mchawi.
Ndio.
Na kwa sababu akili yako inashughulika sana kwa ile mawazo, lazima uilote,
Mm.
Yeah.
Ndio.
na ni lazima umuote ule mtu na aje kutendea jambo.
Ndio. Mm.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Na labda kumbe yule mtu sio hata mchawi, wanamzingizia tu.
Mm.
Mm.
Unaona? Wamemzingizia tu.
Ndio.
Kwa hiyo tusiamini kila ndoto, kwa sababu ndoto zingine nyingi zinakuja kwa ajili ya shughuli za kila siku.
Hapana. Ndio.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Sio kila jambo mtu analiota ambalo ni la ukweli.
Hapana.
Fikiria mangapi umeshaota tangu utotoni mpaka ufike ukubwa ambayo hujayaona yametukia.
Ni mengi sana.
Kwa nini uamini ya kwamba ndoto ya kuona mchawi alikuja kukuanzia ndio ukweli?
Ndio. Ni sake mzima.
Lakini ni uoga tu.
Ni sake mzima kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Ni uoga tu.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mkristo ajue ya kwamba Bwana yu upande wake na asiogope.
Mm.
Hapana,
Ndio.
Ndio, ndio.
hakuna mwingine anaweza kuwa juu yake,
Ndio.
Mm.
hakuna kabisa.
Ndio, ndio.
Ndiyo, kama kuna lingine mnaweza kuongezea.
Na jambo lingine tunasema kama na kuna mengine Mungu tu anakaa anatuonesha tujue ni kitu gani tujue ni kitu gani kile kiko natendeka.
Ndiyo,
Yeah. Ila sasa juu Mungu anatumika na utaratibu. Kwa kutufunulia mengi, turi ya kwanza anajua uwezo wetu wa kiimani.
Yeah.
ndiyo,
Ya kiimani. Na hapo hivyo na hapo tutaingia kuhusu nabii. Juu tunajua kama kisi tunasemaka ni vizuri kama mtu yuko nabii na ni vizuri au anamuomba Mungu ampe hekima.
Ndio, ndio.
ndiyo,
Eh.
Ampe hekima ya kuongea, ya maana ya kupana zile habari zenye Mungu iko namuonesha, au kujue ajue masinya zenye Mungu atakuwa anamjulisha wakati Mungu anamwambia, anampa amri ya kumelezea, maana ya kuelezea watu kuhusu yale maono anatoka kuona. Lakini wengine wenda angalia kuna unabii one alioneshwa, labda ni kwa sababu ya yeye kama vile nabii achukue kipindi cha kumwombea yule mwenye ile maneno, lakini anachukua tu mara moja kwenda mjulisha. Kwa mfano inaweza kuwa unabii ya kuhusu ule ndugu na huyu ndugu wa jirani wawili.
Mm. Mm.
Maana nabii anachomoka, anaondoka kule vile kwa anaondoka kwa yule jirani mwenye maneno, anampatia hiyo habari.
Anaambia kuseme usiku kama huu nimeona ndugu yako iko na hivi nafanya fanya hivi, manake inaonekana kama ni ndugu yako ndio anahusika anahusika na kufunga nyota. Unasikia wanatumikisha hata na hii neno ya nyota. Maanake ndugu yako anahusika na kufunga nyota ya mtoto wako.
Ya nyota ndio.
Maana na ndio maana unaona mambo haendelei. Je, papa, unaweza kutuambia kidogo utaratibu wa hayo mambo?
Ninaweza ongezea kidogo juu ya hiyo.
Ndio.
Ni juu watu wengi wanasema Mungu aliniambia akanionyesha mwe wote vile muko. Lakini mi utaratibu wa Mungu mimi nikishamsoma juu kila mtu iko kipekee. Mungu hawezi kuwa kutoa siri yangu anaipana pana tu hivi kwa mtu aseme Mungu alinionyesha moyo wote. Ni kama vile hii pastor anatoka kuongea aseme alionesha mtu vile mtu iko na nabii akaenda bila kuwaza, bila utaratibu wote, anaambia mwingine mtu anaenda kuambia. Hiyo ni kama vile kusemana, Mungu asemanake. Ni kama vile huko naenda kutoa inaitwa nini mkiswahili?
Kama
Huko naenda na sengenya, ni kama vile kusengenya. Ni kama vile kuongezea kidogo juu ya hii pastor anatoka kutoka aseme unabii ai vile utaratibu wa unabii unapendeza kuwa.
Ndio.
Ya, na hapo tunazungumzia kuhusu kwa ngambo ya uchawi.
Yeah.
Kwa ngambo ya uchawi, ndio. Unaweza kuongezea papa?
Ndio, soma kwanza Isaya 56 verse ya 10 tusikie nasema nini.
Isaya tunasoma acha nione Isaya 56. 56 na verse yake ya kwanza,
56 verse ya 10.
verse ya 10. Aha, inasema hivi: walinzi wake, inasema hivi, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Ndio.
Unasikia jinsi Biblia inasema ya kwamba kuna watu wengine ambao walinzi wao ni vipofu.
Ndio, ndio.
Walinzi wao ni vipofu, ndio.
Unaona?
Ndio, ndio.
Na ni kama vile mbwa ambao hawawezi kuwika.
Ndio, ndio.
Na mbwa yoyote anayewika hawezi kuwa mlinzi wa uwanja.
Hapana.
Unaona?
Ndio.
Mbwa ambaye anawika ndiye analinda uwanja.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mwizi au adui akitaka kuingia anaogopa kuwika kwa mbwa. Sasa kuna watu wengine wale wasiomwamini na wasioamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao.
Ndio.
Wao wanakuwa na ulinzi ulio kama vile upofu usioona.
Ndio.
Unaona? Na wanakuwa na ulinzi kama Mungu asiyewika.
Ndio.
Sasa hao watu wanakuwa tu ni kulala usingizi na kuota ndoto kwa usingizi mzito.
Na kuota ndoto nyingi. Ndio, ndio.
Na kila ndoto zinawajia tu. Kwa hiyo wanaweza hata kudanganywa na mtu anakuja na wadanganya, kama ni nabii fulani anawadanganya, anawaambia kwamba ni ndugu yako anakufanyia hivi, ni ndugu yako anakufanyia hivi.
Ndio.
Alafu anaendelea kuwa anaota pia wale wa ndugu zao, kwa sababu amekwisha kuambiwa vile, kumbe ni nguvu za shetani za kuwachonganisha.
Ndio.
Soma Yeremia 23 verse yake ya 25 tusikie nasema nini.
Ndio. Tunasoma kitabu cha Yeremia.
Yeremia 23 25.
Inasema 23 25.
Ndio.
23 25. Inasema hivi 23 25.
Ndio.
Haiko.
Yeremia, oh sorry. Yeremia 23 na verse yake ya 25. Sura 23 verse ya 25.
25.
Au haipatikani?
Hapana, labda uliandika vibaya kidogo. Haiko hapo.
Labda nimeona vibaya. Ngoja kwanza nifungue Biblia yangu hapa nione.
Ndio, ndio. Hebu nicheki hapa hivi. Ni ajabu kabisa, ni ajabu. Ni ajabu, Mungu atusaidie kabisa.
Ni hatari sana, haifai kuogopa wachawi. Sisi tunaye Mungu aliye na nguvu zote.
Ndio Pastor, ukiona vizuri. Tunasoma kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia.
Okay.
Sura yake ya 23 na verse yake ya 25.
Aha.
Inasema hivi.
Ndio.
Nimesikia ambayo waliyosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina la Mungu, kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto.
Ndio.
Nimeota ndoto.
Ndio.
Unasikia jinsi Biblia inasema?
Ndio. Acha mimi nisome, ni juu niko nasoma Biblia hapa kwenye iPad na sasa nyingine iko na nisumbua. Okay, inasema hivi.
Yeremia 23 sura ya 23 na verse yake ya 25.
Ndio, inapatikana. Inasema hivi. Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu.
Ndio.
Wakisema nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Ndio.
Unasikia? Kumbe kuna manabii ambao wanatabiri uongo kwa jina la Mungu.
Ndio.
Nao manabii wanadanganya watu, wanawaambia kwamba niliota ndoto, nilikuotea ndoto.
Ndio.
Ya kusema ya kwamba kuna mambo ya hivi na hivi inakufuata.
Ndio.
Kuna wandugu zako wa hivi na hivi wanakufuata. Ni wachawi kabisa au ni wabaya kwako.
Ndio.
Kumbe hao ni wadanganyifu. Mungu hapendi kuchanganyisha watu.
Ndio.
Lakini jua ya kwamba hao ni manabii wa uongo. Nao wanasema ya kwamba wameota ndoto.
Ndio.
Lakini ndoto hizo ni za uongo.
Za uongo, ndio.
Unaona? Lakini wanasema ni Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo usiamini kila ndoto, kuna ndoto nyingi zingine ni za uongo. Ni za roho wa shetani wa manabii wa uongo, na anatembelea watu hata kuwaletea ndoto za uongo.
Ndio.
Kwa hiyo usikubali hata kama mtu mwingine kwa sababu tu ni mchungaji wako anakuambia kwamba nimeona hivi kwa ajili yako, waweza kuwa ni unabii wa uongo.
Ndio.
Chunguza unabii huo, je, unakupatanisha na watu au unakufarakanisha na watu?
Ndio.
Kama nikikutolea unabii ya kwamba mtu fulani mdogo yako au baba yako alikuwa anakuloga, ni mchawi kwako, mtapatana naye tena, mtafarakana.
Kabisa.
Na sasa Mungu hapendi tufarakane, Mungu anapenda tuwe na upendo.
Ndio.
Kwa hiyo huo ni unabii wa uongo.
Maana kabisa hapo kabisa hapo nukta fulani za upendo zitaanguka.
Unaona?
Ndio.
Kitabu cha Mungu cha Biblia katika Yeremia inasema ya kwamba wako manabii wanaosema wanatabiria watu uongo na wakisema wanaota ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto nyingi ni za uongo, sio za kweli.
Ndio.
Kuna ndoto nyingi ni za uongo, sio za kweli.
Ndio kabisa.
Na kuna ndoto zingine ambazo ni za kweli.
Ndio.
Mungu anaweza kukuletesha ndoto, anazungumza na wewe katika ndoto. Na ile ndoto inaonekana.
Ndio.
Na ngoja nikwambie siri moja ya kufahamu kama unaotaka ndoto za kweli.
Ndio.
Mtu ambaye anaotaka ndoto za kweli, akwaje anaota kila siku?
Hapana.
Unaona?
Ndio.
Akwaje anaota kila siku. Anaota ndoto na zile ndoto zenye ataota lazima zitimie.
Ndio.
Unaona? Sasa fikiria katika maisha yako, ndoto umeweza ziota ni ngapi?
Ni mingi tu.
Ngapi zimeisha timia? Hakuna.
Hakuna.
Kuna watu wanaota kwamba aliokota pesa, lakini akitembea barabarani hataokota pesa.
Hata kidogo.
Kuna watu wanaota ya kwamba alikuwa anatembelea kwenye ndege. Lakini unakuta yule mtu anazeeka bila kupanda ndege.
Ndiyo.
Sasa akiota ndoto ya kwamba kuna mchawi alikuja kumuloga, ndio anaitika hiyo ndoto ya kwamba mchawi alikuja kumuloga.
Ndio anaifuatilia vizuri kabisa.
Unaona? Kwa nini afuatilie ile na akubali ile na zingine anaotaga hazitimiagi?
Mpaka na kumlango wa mchawi mwenyewe kama limeona sura yake.
Kwa hiyo kila ndoto zingine na manabii wengine ni wa kuchonganisha watu.
Ndio.
Ni wa kuchonganisha watu.
Ndio.
Mungu atashindwa kuziwia wachawi wasikuloge mpaka enda afunulie nabii mwingine kwamba huku unalogwa.
Hapana. Hapana.
Je, akifunulia ule nabii akwambia kwamba huku unalogwa, ndio itasababisha wewe kujua tu kwamba unalogwa, itasababisha ule mchawi asikuloge?
Hapana.
Haitasaidia kitu.
Ndio.
Unaona, hakuja kwa kitu cha kizuizi chochote hapo ambacho kitamzuia.
Hakuna kabisa.
Lakini Mungu anahitaji tuweke imani yetu mbele za yeye Mungu, tumwamini kwa haki na kweli, na tutengeneze maovu yetu ili awe upande wetu sisi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Maana yeye akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu.
Hakuna kabisa.
Unaona, tutazungukwa na nuru ya Mungu, tutazungukwa na ulinzi wa Mungu ulio kuu, na hata wachawi wakija hawatatusogelea, kwa sababu wataogopa kuwa tunaye Mungu, tunaye Kristo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo tusikubali mandoto za uongo na tusikubali maunabii za uongo wakitudanganya kwamba wameota ndoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, kuna ndoto nyingi ni za uongo. Sijui kama wasikilizaji nao wana swali fulani ya kuuliza, wanaweza kuuliza.
Ya, nikiwazo kuna mmoja wako tu anatufuatilia bado hajapata simu yoyote.
Ndio, ndio.
Ndiyo.
Hajapata simu yoyote, ndio basi tunaendelea tu, ila wasikilizaji unaweza kutupigia ingawa tuko katika maongezi, tupigie tu, tutakupokea kabisa na tutakusikiliza vizuri. Unaweza kutupigia tu, tutashukuru sana kwa kusikia sauti yako.
Na unaweza andika email kama saa hiyo unajisikia kama uko na
Ya, au kutuandikia pale kwenye makomenta, unaweza kutuandikia na sisi tutayasoma na kuyaeleza.
ndio, ndio.
Tunashukuru sana kabisa. Ni mengi, ni mengi, ni mengi papa ya kuongelea kuhusu mambo ya uchawi.
Ndiyo, ndiyo.
Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Maana yake tunaona hata na wengine nimesikia kuna watu fulani wanao wamechanzia masimu kabla mangapi hivi kwa sababu ya mambo ya uchawi.
Sasa watamloga kupitia simu.
Yeah. Mambo ya uchawi. Na hata na wengine na wengine wako na wengine wamehama katika maupango fulani hivi kwa sababu ya mambo ya uchawi.
Yeah.
Na hata na wengine hata wana maake na wengine hata wana inafikia hata kiwango yao kuhama katika nyumba kwa sababu ya mambo ya uchawi.
Yeah.
Je, kwanza tulize kwanza kidogo. Je, tuambie kwanza kidogo. Ninaamini mimi najua.
Ndiyo.
Waambie kwanza wasikilizaji. Je, mwana wa Mungu ana uwezo gani kupitia hayo mambo yote?
Mwana wa Mungu ana uwezo zaidi ya wachawi na zaidi ya Ibilisi.
Ndio.
Ndio.
Ndio, ndio.
Siku moja nafikiri katika haya mazungumzo toka tunazungumza, tulizungumza tukaona ya kwamba uwezo tulio nao ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana, ndio.
Maana Yesu mwenyewe alisema ya kwamba tuna uwezo sisi wa kukanyaga hata nyoka na nge.
Ndio.
Unaona? Na kula hata vyakula vibaya ambao vyaweza kutuzuru lakini havitatuzuru.
Havitatuzuru, ndio.
Ndio, ndio.
Sasa huo ni uwezo mkubwa sana tulio nao.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata kama kukija wachawi wakitutegea vitu vyao chini au wakija kutega kwenye nyumba zetu, basi ni kama vile wanajisumbua bure, kwa sababu tuna uwezo sisi wa kushika hata vitu vibaya na visituzuru.
Ndio. Ndio.
Ndio, ndio.
Unaona? Tuna huo uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kabisa ya kusema ya kwamba wachawi sijui nini. Hapana, tuna uwezo mkubwa zaidi ya wachawi.
Ndio. Ndio.
Hakuna mchawi hata mmoja aliweza kumloga Yesu.
Hakuna.
Hakuna.
Unafikiri nyakati zile wachawi hawakuwa?
Walikuwa.
Walikuwa.
Ndio.
Unaona? Lakini hawakuweza kumloga.
Hawakuweza, ndio.
Sasa hata sisi hawawezi kutuloga kwa sababu tuko na Yesu.
Ndio.
Ndio, ndio.
Tuna uwezo mkubwa.
Basi papa, tusitumikishe Yesu kama kuwa example. Tutumikishe hata wanafunzi wa Yesu. Basi Simoni mchawi alikuwa anaongea nao.
Ndio.
Yeah, lakini hakuwazuru hata kidogo.
Hakuwazuru kwa sababu walikuwa na uwezo zaidi ya ule Simoni mchawi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hebu angalia tu wakati Simoni mchawi alipoona uwezo wanafunzi walio nao, aliona kwamba ule uwezo ni mkubwa zaidi ya uwezo wake wa uchawi,
Akatamani kununua.
akatamani ya kwamba ununue ule uwezo kwa fedha zake.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Unaona? Ni kwa sababu, kwa nini alitamani aununue? Ni kwa sababu aliona ni uwezo mkubwa zaidi ya uchawi wake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa kwa vipi sisi tuogope? Na sisi ni wanafunzi
Ndio.
kupitia Injili ya mitume na manabii, na sisi tumefanyika kuwa wanafunzi.
Ndio, ndio.
Maana wale walitumwa wafanye wengine kuwa wanafunzi. Sasa ina maana ule uwezo wanafunzi waliokuwa nao tunao na sisi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wachawi lazima waogope uwezo tulio nao.
Ndio, ndio.
Na Watu wengine, ngoja niwaambie jambo lingine. Watu wengine wachawi wakiisha kwenda kuwajaribu na wakishindwa nao, wanawatangazia kuwa ni wachawi wenye kuwa na nguvu zaidi yao.
Ndio. Ndio. Ndivyo.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu wamekuta kuna uwezo mkubwa unaozidi uchawi wao.
Ndio.
Ndio, ndio.
Unaona? Sasa wanaanza kusema tu ule kijana yule usimuogope kabisa, muogope. Ana nguvu nyingi yule.
Ndio.
Kumbe wewe usiyeona kwa macho ya roho unafikiri anasema ana nguvu nyingi za mambo mengine.
Ndio.
Kumbe yeye ameshaona nguvu za Mungu zenyewe ziko ndani yako zinazidi nguvu zake.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sasa anatumia kwa sababu yeye hajui lugha ya nguvu za Mungu, anajua lugha ya nguvu za kichawi.
Ndio.
Unaona? Sasa anatumia kukuzingizia na wewe kwa wengine kama una nguvu nyingi za kichawi za zaidi yake.
Ndio.
Unaona, Simoni mchawi alizoea kununua uchawi wao kwa pesa.
Ndio.
Nguvu za Mungu zinaweza kuuzwa kwa pesa.
Ndio.
Yaani akazilinganisha kama vile zinaweza kuwa sawa sawa, lakini aliona ni kubwa zaidi ya zile zake.
Ndio.
Ndio maana alipenda atumie pesa. Kwa hiyo kila mtu anayesema ni mchawi sio mchawi.
Ndio.
Unaona? Kuna wanaosema ni wachawi na ni wachawi, lakini kuna wengi wanaosema ni wachawi sio wachawi.
Hapana, ndio. Na sio wachawi, ndio.
Wengine wachawi wanakuta tu nguvu za Mungu ziko nyingi ndani yao, wanawazingizia kuwa ni wachawi ili watu hawachukie.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tusiwaogope wachawi, tuna nguvu nyingi.
Tuna nyungu, ndio, tuna nguvu nyingi.
Tuna nguvu nyingi. Na tusiwe tunaamini kila ndoto.
Ndio, ndio. Hapana.
Hapana, nafikiri tumesoma hata maandiko ya kutosha hapa kwa ajili ya ndoto.
Hapana.
Ndio.
Na maandiko ni mengi tu.
Ndio.
Tunaweza kusoma mpaka hatuwezi kuweza kumaliza hata makumi.
Ndio, ndio.
Unaona?
Unajua kabisa na Mungu atusaidie tuwe wakamilifu.
Ndio.
Tuwe wakamilifu kama vile mkitabu cha acha nione kitabu cha tunao tukasoma kidogo.
Ndio.
Kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza hapo mstari wa Yohana wa kwanza mstari wa 4 sura yake 4 na mstari wa 16 mpaka 18 nasema hivi.
Ndio.
Yohana wa kwanza. Atusome hapo hivyo. Na kwa ngambo yako msikilizaji, ukiwa na neno tupigie tu simu kabisa, tutakusikiliza vizuri. Au tuandikie. Au tuandikie, tutafurahi kukusikia. Ndio, ndio. Au tuandikie jambo fulani ili tujue kama unatufuata, itakuwa hata vizuri. Itakuwa hata vizuri, ndio. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Yeah. Yohana wa kwanza sura yake 4 na mstari wa 16. Umeipata papa?
Yohana wa kwanza 4:16.
Yeah. Yohana wa kwanza 4:16 inasema hivi.
Ndio.
Hata wewe ni kungoja kwanza uipate.
Ndio, 4:16 nimefika.
Asi mimi nasoma hapa hivi.
Sijui mimi nisome au wewe usome. Sawa.
Inasema hivi. Katika pendo hamuna hofu. Maana na niyo jambo na tuko nagombanisha katika hii mafundisho, hiyo hofu hiyo. Ndio, inasema hivi, katika pendo hamuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Ndio.
Anasikia? Ni ajabu kabisa.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Maana yake
Katika pendo hamna hofu.
hamuna hofu, ndio.
Hamuna.
Ndio. Na mwenye katika pendo hamna hofu.
Hamuna hofu hata
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo aliye na upendo hawezi kuwa na hofu, hawezi kumhofia mtu mwingine.
Hawezi kuwa na hofu.
Je, waweza kujihofia mwenyewe?
Hapana.
Hawezi.
Hauwezi.
Kwa sababu gani hauwezi kujihofia mwenyewe? Kwa sababu unajipenda.
Unajipenda wewe mwenyewe, ndio.
Ndio, ndio.
Ndio.
Na kama unajipenda mwenyewe hauwezi kujihofia.
Hapana.
Unaona?
Ni ajabu ni ajabu
Hauwezi kujihofia. Unaona hata katika kazi mkiwa mnatumika na bosi wako akikupenda sana, akikuaminia, atakuaminia sana na hata kuhofia kitu
Ndio. Ndio.
Ndio, ndio.
kwa sababu anakupenda.
Ndio, ndio.
Lakini ukiona mtu yuko anakuhofia ina maana hakuna upendo pale.
Hakuna kabisa.
Unaona?
Hakuna kabisa.
Hakuna upendo.
Na ndio hivi Biblia inasema kama tuwe wakamilifu. Tuwe wakamilifu kama jinsi Baba yetu alivyo mkamilifu.
Ndio.
Kabisa Mungu na Mungu atusaidie. Si unajua nilikumbuka ile jambo hata kwa ngambo ya si unajua sisi wandugu saa nyingine wakati tunakaribishwa kwa chakula.
Ndio.
Jirani yetu tukaweza kwa chakula. Lakini kwa sababu ya kujilinda sisi wenyewe, kama gisi jana tuliongelea kuhusu kuna watu wengine wanakaa wanaliongelea kama wanakaa wanaitamka kama ni verse ni imeandikwa katika Biblia. Inasema ngoseme ujilinde nami nitakulinda. Unasikia? Sasa ndio. Sasa unajikuta mtu yuko katika jirani anamwekea chakula hapo ili atumie, lakini yeye ingawa na maana mtu atakataa ingawa yuko na njaa. Atakataa kwa sababu ya kujikingia, labda nazo kwa sababu amesikia kuhusu jambo ya ulozi katika ile familia. Yeah, anakataa, yuko na njaa, anatumikisha uongo, anasema hapana niko na wengine wanasema sasa hivi ndio natoka kumeza, sasa hivi ndio natoka kumeza ninashiba.
Na hiyo yote ni uongo.
Unasikia? Na hii yote na kumbe ajala.
Na kumbe ajala.
Yuko na njaa mtupu, lakini kwa sababu ya ile hofu na ile jambo kusema kama ujikinge na Mungu atakukinga, manake
Jilinde nami nitakulinda.
Jilinde nami nitakulinda.
Labda pastor, labda tungeuliza kwa wasikilizaji kama kuna msikilizaji ambaye ameshawahi kusoma hiyo andiko ya jilinde nami nitakulinda, anaweza kutuandikia hayo.
Yeah.
Bado mimi siionaka.
Kabisa wasikilizaji, ninaamini na nyinyi mnaosikiliza, naamini tayari mshakasikia hiyo maneno ya kusema kama ujilinde nami nitakulinda. Yeah, ujilinde nami nitakulinda. Ninaamini sio mimi peke yangu tu, sio mimi peke yangu tu nimeisikia.
Ndio tunaisikiaga, watu wanaisemaga sana, sisi wote tunaisikiaga.
Ndio.
Lakini sijawahi kuisoma katika Biblia.
Hata na mimi.
Unaona?
Ndio.
Na ninajua ya kwamba kujilinda kwangu ni kujitenga na dhambi.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu nikijitenga na dhambi, basi Mungu atakuwa pamoja nami.
Ndio.
Bwana atakuwa upande wangu.
Ndio.
Na akiwa upande wangu hakuna atakayekuwa juu yangu. Kwa hiyo nitakuwa nimejilinda, kujitenga na dhambi, na Bwana atakuwa yuko pamoja nami ananilinda.
Ndio.
Lakini sasa watu wengi wanageuza hiyo mavesi. Na mahali popote katika Biblia panaposema jilinde nami nitakulinda, sijui watupatie hiyo vesi.
Ndio.
Ni kama vile watu wanaletaga vesi nyingine ambayo inasema ya kwamba kunywa kidogo usilewe.
Kunywa kidogo usilewe.
Usile.
Nayo haikuwaji mu Biblia.
Haikuwaki Biblia.
Lakini ni watu wanasemaga tu.
Ndio.
Ni kama vile tena watu wengine wanasemaga ya kwamba mbinguni Mungu alifanya shauri ni mtume nani, alafu Yesu akasema nitume mimi.
Ndio.
Hiyo nayo haikuwaji mu Biblia.
Haikuwaki Biblia.
Lakini kuna kuaga vesi ya Isaya ndio anasema nitume mimi.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Sio Yesu.
Sio Yesu, ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengine watu wanasemaga ni mavesi ya Biblia lakini haimo katika Biblia.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ni ajabu sana, ni ajabu.
Haimo katika Biblia.
Ni ajabu, ni ajabu kabisa.
Ni hatari sana.
Na ndio maana Mungu atusaidie.
Ndio.
Yeah, na kuna ingine tunao tukasoma hii juu tuwakilishe ni nani maana tuwakilishe nani anayetulinda. Na Mungu ana uwezo gani?
Ndio.
Na Mungu ana uwezo gani? Katika kitabu cha Zaburi 31.
Ndio.
Zaburi 31. Na kwanza jana tumesoma kwa nyinyi wasikilizaji wenyewe labda hamkutusikiliza jana. Na jana tumesoma jambo neno inayosema katika Biblia inayosema ni katika kitabu cha Hesabu kama sauliki.
Hesabu.
Kama Mungu yuko juu ya hakuna mchawi juu ya Yakobo.
Ndio.
Unaikumbuka? Ndio. Na hii neno inasema hivi, ni kitabu cha Zaburi Zaburi 31. Zaburi 31, tena mimi nipapate hapa hivi. Tuone tusikie maneno inasema aje Zaburi 31. Ndiyo. So najua Biblia inasema kama siku ya mwisho upendo wa wingi utapunguka.
Utapoa.
Utapoa. Lakini kuna wale wenyewe watazidi kuonesha upendo ingawa wanajikuta katika hatari, watazidi tu. Watazidi, ni lazima tuzidi kwa sababu Mungu ni upendo.
Ndiyo.
Acha tuendelee. Yeah. Na mstari wake 19 umepata? Zaburi 31 na mstari wake wa 19.
Zaburi 31 verse ya 19. Ndiyo, soma.
Inasema hivi. Jinsi ilivyo nyinyi, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowekea hii Kiswahili nayo ni kigumu hiki nasema.
Ndio, hata Kiswahili kingine.
Yeah, inasema hivi jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao. Maana wale wanao mcha Mungu wakuchao. Ulizowatendea wakukimbilio mbele ya wanadamu. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Tusome tena hapo Kiswahili kingine hapa hivi labda tutaelewa vizuri. Tutaelewa vizuri. Zaburi, kitabu cha Zaburi 31.
Zaburi 31 unasema verse ya 19.
19 ndio. Inasema hivi. Yeah, inasema Kiswahili cha Kongo sasa inasema hivi. Mkuu sana ni wewe, mkuu sana ni wema wako uliowekea wenye kukuogopa,
Ndiyo.
uliofanyia wenye kukutumainia mbele ya wana wa watu.
Ndiyo.
Utawafunika kwa maficho ya uso wako kwa fitina za mtu. Unasikia, atatufunika kwa inasema hivi, utawafunika kwa maficho ya uso wako kwa fitina za mtu.
Ndiyo.
Utawaficha kibandani kwa magomvi ya ndimi. Unasikia ulinzi eneo unaandikwa hapo kwa wana wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wale wote wanaomwogopa Mungu kusio jambo lita maana Mungu yuko pamoja nasi.
Ndiyo.
Ataambatana na watu wanao wanaopanga mipango ya kutufitina.
Ndiyo.
Ndiyo kabisa. Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu sana.
Mungu ni mkuu.
Kitu kikubwa tu, kitu kikubwa sana kwa Wakristo ni kulinda sana roho zao.
Mungu. Ndiyo.
Kama jinsi Biblia nasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Ndiyo.
Unaona? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana ukilinda sana moyo wako kuto kutenda dhambi, basi hakuna nguvu zingine ambazo zinaweza kukuweza.
Hakuna hata kidogo ndio.
Hakuna kabisa.
Hakuna hata kidogo ndio.
Lakini usipolinda moyo wako, ukijiweka wa kufanya maovu, basi nguvu za Mungu zitaondoka karibu na wewe, zitatoka.
Ndiyo.
Alafu nguvu za shetani zitakuchezea.
Ndiyo.
Lakini tu shikamana na Yesu.
Ndiyo.
Ambatana na Yesu.
Ndiyo.
Ukiambatana na Yesu hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza kuchezea.
Hakuna hata kidogo.
Hakuna kabisa.
Hakuna hata kidogo, ndiyo.
Hakuna hata kidogo.
Hata kidogo kabisa.
Hata kidogo. Ni maneno mengi tunaweza tukaongelea kuhusu hii maneno ya uchawi.
Juu ya hiyo ma stress unaweza sema na Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Na vingine vyote watatupa. Sasa juu ya stress, ukishatafuta ufalme wa mbinguni stress itakuwa kidogo.
Na Mungu atusaidie kabisa.
Ndio.
Ndio.
Ndio hivyo wasikilizaji kabisa, maanake ninaamini kupitia kipindi kyote kile tumetoa ya wiki yote mzima, ninaamini mmepata jambo fulani. Mtu yoyote mwenye alikuwa tayari kwa kubadilika, naamini amebadilika kwa hii ngambo ya hii neno ya haya maneno inayohusu wachawi. Ndio kuna wengine walikuwa na maana walifundishwa hapana, sijui mchawi anastahili kuuawa au vitu vingine, ila hapa hivi tayari tumeshatoa ukweli wa mambo, gisi mambo yanastahili itendeke. Maana gisi Mkristo anastahili ajichukue na jirani zake wanaomzunguka. Yaani hivyo ni lazima tuoneshe upendo. Ni lazima tuoneshe upendo. Ni lazima tuoneshe upendo. Hatuwezi tukajikingia mambo ya ulozi kwa kuamua ngaseme nisalimie huyo nisimsalimu huyo. Haiwezekani.
Sio coronavirus.
Sio coronavirus. Sinajua tuna coronavirus na wengine wanaipata. Maana juu wataalamu wanasema ngasema ngina coronavirus inakuwa na uwezo ya kubaki mohewa sijui kabla masaa ngapi hivi. Sasa naye utaipata hata coronavirus utaipata na labda haujamsalimu, haujamgusa hata mtu fulani au kumkaribia.
Ndio.
Sasa na wachawi wanaingia nyumbani bila funguo. Sasa utamwepukaje tu? Utamwepukaje? So unajua kuna vitu vingi kuna vitu vingi tunaambiwa. Na kuna wengine wanasema ngaseme kuna mahaki kuna mambo mengine tunaambiwa ngaseme usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Ngu kwa sababu nimekotea hivi, nikotea hivi, kuna watu wale wako na panga waje nyumbani kwako, sijui wapite kwenye mlango, sijui make wako na mpango wapite katikati ya upango wako, wachukue ile nguo yako ya ndani, sijui uende uifunzie yako mambo fulani fulani ya uchawi. Tunaambiwa mambo mengi, ile tu kama ile neno la muhimu ni ile ne pastor anataka kulisema hapa hivi. Uchunge moyo wako. Uchunge moyo wako. Mimi na wewe tukichunga mioyo zetu, na Mungu atashughulika na mengine. Na Mungu atashughulika na mengine. Ni mambo tu, ni mambo mengi ya kuongea. Maana tukaongea mambo mengi kuhusu hii neno tuliotoa kuhusu wachawi. Ila na wewe msikilizaji, ukiwa na ulizo au ukiwa na onyo au ukiwa na neno tunalo tukachangia, unaweza ukachangia pamoja nasi. Karibuni kabisa. Karibuni kabisa, karibuni.
Mimi niko na kaestio moja kama pastor anaweza kutusaidia juu ya hiyo.
Una ulizo?
Nina ulizo. Juu kuna nishasikia watu wengi wanasema hii kama vile wazazi, wandugu, wanane. Aseme usioe pale wale ni balozi. Aye vile unaweza jua ule mtu ni balozi, ni kama vile usioe first fulani ni balozi. Kwa mfano, mtu mlozi kanaweza kuya kuolewa kwa mtu Mkristo na anajua hapa kuwa kwa moto wa kumchoma. Kwa mfano, sasa hiyo ni kama vile kesi watu wa mingi wanakuwa wanapigana. Sasa hey, usioe pale wale ni balozi. Hiyo ni kitu kinakwaka watu wa mingi wanaongea juu ya hiyo. Aye vile mnaweza jibia juu ya hiyo.
Utaongeza hapo papa.
Kwanza nikumuuliza kwanza huyo anasema usioe pale wale ni walozi. Nikumuuliza kwanza alijuaje ni walozi?
Ndiyo.
Yeye alijuaje?
Ndiyo.
Atasema kwamba watu wote wanasema sema tu ya kwamba wale ni walozi. Sasa kwa sababu watu wanasema tu, watu wanaweza kusema kitu kisichokuwa haki.
Ndio.
Labda kuna mwenye alimzingizia ule mtu tu, alimchukia akamzingizia kwamba yeye huyo ni mlozi, watu wengine wakasikia hivyo, basi ikabakia neno la kwamba ni mlozi na kumbe sio mlozi.
Ndio.
Na kumbe sio mlozi.
Na kama gisi ile nayo inasema kama hakuna uhusiano kati ya giza na nuru.
Ndio.
Ni lazima kimoja kitoweke.
Ndio.
Ninaamini kama mchawi, ninaamini kama mchawi hawezi akajisukuma yeyote kwenda kuolewa na Mkristo aliyekuwa Mkristo wa haki.
Ndio, kwa sababu naweza anaogopa nguvu zenye Mkristo yuko nazo.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Zinazidia nguvu zake.
Ndio.
Kwa hiyo zitaharibu. Ngoja niwapatie mfano mmoja.
Zitaharibu.
Unaona Mkristo mkamilifu
Ndio.
akipita karibu na wachawi, wale wachawi lazima wasikie vitu vyao vimeungua.
Ndio. Ndio.
Na wasikie nguvu zao zimeharibika kabisa, kwa sababu ya zile nguvu za Mkristo alizo nazo. Naona lazima zile nguvu za uchawi, kwa sababu ni roho mbili zinapambana.
Ndio.
Ndiyo.
Sasa roho ya Mungu ina nguvu kuliko roho ya giza.
Ndio.
Ndiyo.
Naona? Na kama roho mbili zinapambana, lazima roho ya Mungu ipate ushindi.
Ndio.
Yenye kuwa ndani mwako lazima ishinde.
Ndio.
Naona? Haujawahi kusikia maushuhuda mengi ya watumishi wa Mungu ambao wachawi walitaka kuwachezea, lakini wale wachawi wakaangamia wao.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaona? Wale wachawi wakaangamia wao. Tulionyesha siku moja hata habari ya nani, ya Yezebeli na Elia.
Na Elia, ndio.
Yezebeli akafa mbele ya Elia. Unaona? Kuna hata watu wengine ambao wameshakutana na mapambano kama hayo, ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Na wale wachawi wote wakaangamia mbele ya hao watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wao wenyewe vile vitu vyao vilikuwa vinaungua.
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usimwogope mchawi.
Hapana.
Ndiyo.
Wala wewe usipende kumuua mchawi.
Hapana.
Wala usimchukie. Wewe mpende, mpelekee habari njema na umuombee aokoke ili ashuhudie makuu ya Mungu yaliyo ndani yako.
Ndio. Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Na kwa ng'ambo ya wasikilizaji, mnastahili tukumbuke kama hatuko katika kipindi cha Agano la Kale.
Hatuko.
Juu
Ndio.
Biblia kuna nafasi nyingine kwenye, kwa mfano mkitabu cha Yeremia.
Ndio.
Yeremia wakati wana wa Israeli walimgeukia, hawakukubali ujumbe zake kutoka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa wakawa wanapanga nia mbaya kuhusu Yeremia. Sasa wakati Yeremia alijua mambo kama na hiyo, aliwaombea maombi ya kulipiza kisasi juu yao. Sasa hapo ilikuwa katika kitabu cha Agano la Kale.
Ndio.
Juu Agano la Kale watu walikuwa wanarudishana mabaya kwa mabaya. Sasa hivi tuko katika Agano Jipya. Agano maana ni agano iliyokuja na neema.
Ndio. Ndio, tuko wakati wa neema.
Yeah, sasa sisi kwetu ni kuwatakia adui zetu maana amani na huruma.
Ndio.
Na kama gisi tulisikia wengine, Rose Muhando alitoa nyimbo yake mpya mpya hivi inayosema ngoseme, sikumbuki title yake inaitwaje. Ninaamini wasikilizaji wa moja wasikilizaji wanaotusikiliza wameisikia.
Ndio.
Maana nilimfuatilia nikasikia maneno iko naimba kuhusu wale watu wale walimuingiza mkipindi kene ametoka amo kia mateso. Ni ajabu sana. Sasa nyinyi wasikilizaji mnastahili mjue hivyo. Sasa hivi mwi kipindi tuko katika kipindi cha neema. Katika kipindi cha neema ni lazima juu mimi na hii ni jambo zuri na stahili niliseme kwa wasikilizaji kwa sababu hii ni jambo inanisaidia. Mimi kawaida nakaa nasema hivi, kama mchawi adui yoyote anayeamua kuja kunijaribu, na kaka namwombea, Mungu, hatua yake ya kwanza yeye kuja kunijaribu iwe hatua yake ya kwanza yeye kufikia toba. Na wewe katika maombi yako iwe ni hivyo.
Ndio.
Kwa sababu utawezaje tu kutakia wenzako laana na wewe na wewe katika ulikuwa katika maana hata na wewe ulikuwa mtu wa dhambi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Inawezekanaje tu? Kwa sababu wewe unakuwa kwenye ngambo fulani hivi, maanake umepewa neema ya kuona ya kumjua Kristo na kupewa maisha mapya, alafu unakuwa na moyo mbaya kuwazia watu wengine wanaokuja maanake wanaojikuta katika yale matendo mabaya yenyewe ulikuwamo. Sasa ni lazima na sisi tuwatakie maisha mazuri na kumwambia Mungu, Mungu, hatua yao ya kwanza ya wao kukuja kunijaribu mimi, hiyo hatua yao ya kwanza ya wao kufikia toba.
Ndio, ndio.
Maana wageuke kabisa, wamshukuru Mungu, wamsifu.
Ndio.
Hata natungia hata kanisa moja itakuwa vizuri.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio. Mungu na Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie. Maana kuna ulizo?
Na kuna commentary.
Kuna mtu mwenye ametuandikia hapa hivi.
Ndio.
Alituandikia hapa comment lao, tunaweza tukaisoma. Yeah.
Ndio, soma.
Na nawashukuru kwa nyinyi, tunawashukuru kwa nyinyi mwenyewe mnatuandikia. Tunawashukuru sana na Mungu azidi kuwazidishia. Manake hii mafundisho yasipite bure tu, ila yafike maana ili yafike katika moyo na kupanda mbegu zingine. Mbegu zinazostahili ndani yenu. Acha nione hapa.
Naweza isoma hapa
Okay, isome basi kidogo.
Ni Kiswahili.
Kiswahili. Tuende kidogo hapa hivi. Kama utasoma. Je, ni shukurani, ni jambo la shukurani au ni kitu gani?
Ni Amos ndio anaandika.
Okay. Tunaweza tukaendelea.
Au kuisoma?
Anza kuendelea. Acha nijaribu nione gisi nitaisoma hapa hivi kidogo. Acha nione gisi nitaisoma hapa hivi kidogo. Yeah. Asi
Hawezi iona juu iko kwa anatumia iko.
iko ndio. Aha, inasema hivi. Ya, wakati mtu anasemama nikiwaza sijui kama alikuwa anataka maanisha kama wakati mtu anasema farani mchawi tusimuoe au tusiolewe hapo, mtu bado hajaokoka kiukweli. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Joksi anasema hivi ndio. Mungu, tunashukuru Amos, tunashukuru kwa kutuandikia na hata na wengine wanaotuandikia.
Ndio.
Tunaona Liki, tunaona Johnny Bose Apalale. Tunashukuru kwa kutufuata. Tunashukuru, ndio. Na Mungu atusaidie kabisa, Mungu atusaidie.
Tunasikia jinsi anasema huyo ya kwamba mtu akisema ya kwamba usimwoe mtu kwa sababu ni mchawi, ina maana huyo mtu hajaokoka kweli kweli.
Hajaokoka kweli kweli, ndio.
Kwa sababu bado anaogopa nguvu za mchawi na yeye hajui nguvu zake alizo nazo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio kabisa.
Lakini anayeokoka kweli kweli hawezi kuogopa uchawi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Angalia kama kuna wengine wanaandika.
Bado hatujaona wengine, hatujaona wengine kabisa.
Ndio.
Na ni hivyo tunashukuru sana, tunashukuru. Basi tunaweza tukaendelea mpaka saa 1:30. Inakosa tu minita 5.
Ndio.
Alafu na wewe msikilizaji, kama una nia ya kutuita, unaweza kutupigia simu tu. Tutafurahi kusikia sauti yako. Tutafurahi kusikia sauti yako. Maana yake njoo hivyo papa kabisa. Ninaamini hii wiki yote mzima kabisa tumefunua mambo mengi kuhusu wachawi.
Na
Na wasikilizaji, mtuelewe vizuri, msituelewe vibaya.
Ndio.
Maana yake hatuwasemei wachawi, hapana. Kwa sababu kwa sababu labda inaweza kuwa inasikilika wakasema tuko ngambo ya wachawi, hapana.
Ndio.
Mtuelewe vizuri, msituelewe vibaya, tafadhali. Tafadhali. Maana yake kwa haya mavesi yote tunasoma, unaweza enda wewe peke wewe mwenyewe unajisomea wewe mwenyewe. Alafu usikie gisi kuelewa kwako kutakwambia vipi.
Maana hatuko ngambo ya wachawi, hapana. Ila tu tunaongelea tu kuhusu ukweli ya mambo. Maana yake gisi Mkristo anastahili ajichukue katika jirani zake. Maana yake gisi Mkristo anastahili aoneshe ile upendo wa Kristo usio hesabu mabaya. Ni hiyo upendo ndio tunataka, maana ni hiyo upendo ndio tuko naongelea zaidi. Maana yake ujue gisi utapenda wenzako. Ujue gisi utawapenda vizuri kabisa, uwe jirani mwema kama gisi tumeongelea jana. Na kama ukisikia mafundisho, wenda hapo, shuka hapo chini kwenye Facebook yetu, utapata mafundisho jirani mwema. Na ni hiyo tu. Maana yake hatuko ngambo ya wachawi, hapana. Ile tunaongelea tu ukweli ya mambo.
Ndio.
Yeah, maana tunachambua maneno juu tupate kuelewa vizuri. Tupate kuelewa. Na ndio maana ndio maana tulipanga kama hayo maneno tunastahili tuchukulie wiki yote mzima. Wiki yote mzima kabisa. Maana tulisikia kwanza mawazo yenu, kuna wenyewe walituandikia tukafurahi kabisa. Alafu sasa tukaingia katika kuchambua na tulianza siku ya tatu mpaka na leo siku ya Mungu tumemaliza. Kuna mavideo zingine utazipata ku YouTube, utasikiliza mafundisho, na zingine ziko hapa chini ku Facebook, ukishashuka tu chini. Basi na ni hivyo kabisa, maana utoelewe vizuri, usitoelewe vibaya tafadhali.
Ndio.
Tafadhali, ndio.
Na kwa kumalizia naweza ongeza kidogo.
Tungaki na muda tu, ongeza ndio.
Ndio. Na tumewaonya wowote ambao walio wachawi ya kwamba hao ni wajumbe wa shetani.
Ndio.
Inawabidi wamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wao na watubu dhambi zao na waache ule uchawi ili wapate uzima wa milele.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kama wasipouacha ule uchawi, ghadhabu ya moto inawangoja,
Ndiyo, ndiyo.
Ndio, ndio.
ambako huko kutakuwa ni kilio na kusaga meno milele na milele, wakiteseka katika ziwa la moto.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo uchawi ni jambo mbaya na ni tendo mbaya.
Ndio.
Na ndio maana katika Agano la Kale waliambiwa wauawe,
Ndio.
wasiache kuishi, kwa sababu walikuwa wauaji wanaoua watu, na pia anayeuana katika sheria hukumu yake ilikuwa na yeye ni kifo.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kifo tu, atoweke na yeye ndio.
Na sasa kwa sababu tunakuwa katika neema, hatuna tena, hatuhukumu tena kwa kufa, kwa kuua. Lakini sasa kuna hukumu ya ghadhabu ya moto wa milele ambayo inawangoja au wachawi
Ndio.
ambao watapokea mauti ya pili ambao ni kutengwa na Mungu milele.
Ndio.
Kwa hiyo wakati bado upo wa kutubu, wa kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao na watubu dhambi zao, ili nao wapate uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Na yeyote ambaye alijisikia kuwa ni mchawi, basi atupigie simu ili tufanye toba kwa ajili yake, tumuongoze kwenye maombi ya toba.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Na akitubu kikamilifu, na yeye jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen, amen.
Leo leo. Ndio, ndio.
Atubu kikamilifu, amwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, na atubu uchawi wake, na aulete tuunguze, na basi ataandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na atakuwa pamoja na wana wa Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna onyo kwa wachawi wowote, wafikie toba, watubu maovu yao, waache uchawi.
Ndio, ndio.
Na wana wa Mungu, onyo kwenu, tusiwaogope wachawi, maana tuna nguvu zaidi ya wachawi.
Ndio.
Tuna nguvu zaidi ya wachawi. Na tuwapende hata kama ni maadui zetu, maana Biblia inatuambia tuwapende na tuwaombee.
Ndio.
Basi Mungu awabariki wote waliosikia na waendelee kushika maneno haya mioyoni mwao.
Ndiyo, ndiyo.
Na Mungu, amani ya Bwana iwe pamoja na wote.
Ndio, ndio.
Atakayekuwa anaulizwa atatuandikia, tutajibu.
Ndio, ndio.
Amen.
Ndiyo, asante sana.
Ndio, ndio. Basi wasikilizaji, mnasikia maneno iliyosema wiki yote mzima. Kabisa umesikia, kabisa umesikia. Sasa ni wewe kwako. Ni wewe kwako kabisa. Ni wewe kwako kuichukulia kazi. Maana yake ni kwako. Na Mungu atakusaidia. Ni lazima uwe Mkristo kabisa, uwe tofauti.
Uoneshe upendo fasi yoyote unaopita. Fasi yoyote kabisa. Fasi yoyote. Fasi yoyote. Na jambo kubwa na tulisema kama jambo wewe kujikingia ni hii, ujikinge na dhambi. Ujikinge na dhambi. Hauwezi ukajikinga na uchawi, hauwezi. Hawezi kabisa, hawezi. Hawezi. Haka kuna wengine sina hata na wengine wanasema hata watajenga lupango na kuweka luimbo mkubwa katika lupango. Unasikia wakati mchawi atapita lao watu watajua. Hayo ni mambo ya hatuwezi. Ila jambo kubwa tu wewe ujikinge, uchunge moyo wako kuliko vyote unavyovichunga moyo wako. Na ni hiyo kabisa, na ni hiyo. Mchawi hatuwezi, maana hatuwezi tukajificha juu yake. Mchawi ana uwezo wingi, ila tunajificha katika damu ya Yesu. Maana ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu anatuwezesha. Ni Mungu anatupigania. Sasa sisi kwetu ni kuonesha upendo. Ni kuonesha upendo. Ni kuonesha upendo kabisa. Hii ni jambo unastahili ujue. Unastahili ujue. Kama ulikuwa unamchukia jirani yako, kuanzia leo onesha upendo juu yake. Uwe pale kumsaidia. Uwe msamaria mwema. Msamaria mwema maana hakusimama kusema huyu ni adui wangu. Hapana. Alimuona, alikuwa katika kipindi cha kuhitaji usaidizi, akamkufia huruma, akampandisha kwenye mnyama wake, akampeleka kufasi kwenye watamshughulikia.
Kwenye punda wake, kwenye punda.
Kwenye punda. Ndio. Sasa wewe Mkristo ni lazima utende hivyo hivyo. Kama kuna wandugu, kama kuna ndugu ane ulofungia simu, hata leo hapendi kuwasemesha. Kama uko Mkristo, Biblia inakuhukumu na kuambia hapana, usitende mambo kama na hiyo.
Ndio.
Mpigie simu, sikiliza habari zao wameamka aje. Na mambo mengi yanayofuatana na mambo kama na hiyo. Na ni hivyo kabisa, jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Basi tunashukuru kabisa, tunashukuru Papa.
Asante sana.
Na tutazidi sana, tunashukuru na Mungu, na Mungu azidi kuongezea kabisa, azidi kuongezea.
Mungu akubariki.
Asante sana. Mungu awabariki pia na ninyi, na awabariki wote waliosikia,
Ndio kabisa.
na alidumishe neno hili ndani yake, na atuongezee mengi ya kuzungumza na watu wake.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Hatuwezi peke yetu, lakini tunaweza katika yeye Kristo atutiaye nguvu.
Ndio. Ni hivyo kabisa.
Ndiyo,
Tunashukuru. Tunashukuru, tunashukuru.
asante sana.
Basi wasikilizaji, tunashukuru kwa kuambatana nasi hii maana katika hii kipindi kirefu kile tuliopanga kwa wiki yote mzima, tunashukuru. Na leo ni siku ya mwisho, siku ya Mungu. Ni sasa leo tunafunga. Basi ukiwa na ulizo unaweza kutuandikia au kutupigia, unaweza kutupigia, unakaribishiwa. Namba yenyewe tumeweka hapo, unaweza kutuita. Basi na muwe na magharibi njema, na Mungu awabariki. Amen.